Ambapo wafanyabiashara wawili katika eneo la Cheptulu katika kaunti ya Vihiga wanadaiwa kupigwa na kuumizwa mapema wiki hii katika kituo cha polisi na pia kupoteza fedha zao kituoni humo.
Katika kituo cha polisi cha Cheptulu, familia hii imefadhaika. Irene Jemutai ambaye ni mfanyabiashara katika soko la Cheptulu anaeleza kuwa alipigiwa simu na watu wasiojulikana waliotaka kukutana naye kwa shughuli za kibiashara. Aidha, dakika chache tu baada ya Jemutai kudinda kuitikia ombi hilo, ndipo duka lake lilipovamiwa na watu waliojitambulisha kama maafisa wa usalama na kumlazimisha kusalimisha simu zake zote kabla ya kuelekeza kwenye gari la kibinafsi.
They were three. Wakaanzia kwanza kama they were acting as if they are the customers. So mi nikawakaribisha nikifikiri maybe they are my customers. Wale watu wenye walikuwa wananipigia simu maybe ni conmen wenye tumewazoea tu sometimes as business people. Kuna watu tu wenye wanakupigia simu ya kwamba oh, sijui kuna pesa, sijui kuna nini, sijui ulipie kampuni fulani. So nikawakaribisha. Alafu wakatangulia wakaniambia, "Hebu lete simu mama, funga duka, toka." So ikabidi tu nitoke hivyo na nikaacha watoto. Kuangalia tena gari yenye wananipeleka ati we are in fact hata they were complaining that they were saying that they are the police officers.
Hatua hii ilivutia umati mkubwa katika eneo la Tulip kabla ya gari hilo kufululiza hadi katika kituo cha polisi cha Cheptulu ambapo mfanyabiashara huyo anadaiwa kupigwa na hata kupoteza fedha zake.
Then mi nikatoka Serem nikakuja mbio mpaka Cheptulu kuwauliza shida iko wapi, wanashika mtu kwa nini? Na kazi inaendelea, vitu imewachwa nje, wafanyikazi wako nje, business nini, customers wako nje wanangojea kusaviwa, wamewachwa stranded. Kuuliza hivyo ndio nikapigwa na those people purporting to be police officers.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu na familia za waathiriwa wanataka waziri wa usalama wa ndani aingilie kati na kuchunguza maafisa wake ili kuweza kuwalinda Wakenya wote na mali yao bila ubaguzi. Kamanda wa polisi wa kituo cha Hamisi Ruth Langat amesema uchunguzi umeanza ili kubaini kilichotokea, ambapo inadaiwa maafisa wake walikuwa wakiwasaka wakora wa mauaji katika eneo hilo.
Na tulipopokea ulalamishi tuliweza kuandikisha, na kwa sasa hivi uchunguzi imeanza. Itakapokamilika, hatua itachukuliwa kulingana na hiyo uchunguzi.
Paul Kirobi, TV47.
Mbali na taarifa hiyo, kwa sasa tunafululiza hadi